Leo zidi kutembelea mitandao yetu ya kijamii na katika mtandao wa Facebook tunapatikana @KUTV Kenya na vile mtandao wa Twitter @KUTV Kenya. Langu jina ni Faith Anyula, mtangazaji katika lugha ishara anafahamika kama Velma Akoth. Rais Uhuru Kenyatta yupo Eldoret ambapo anawahutubia Wakenya katika eneo la Kapsaret Eldoret kuongoza ufunguzi wa kiwanda cha pamba cha Rivertex. Ni ziara inayotarajiwa kushuhudia siasa. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi na Caleb Sokitany wa Soi wamepuuzilia mbali kauli kuwa ujio wa rais utaibua hisia kali za kisiasa. Na wakati huo huo, waziri wa viwanda Peter Munya amesema ufunguzi wa kiwanda cha Rivertex ni mwanzo wa azma ya serikali kuvikamua viwanda nchini. Munya ambaye alifika mapema katika kiwanda hicho amesema Rais Kenyatta amejitolea kuhakikisha kuwa sekta ya utengenezaji bidhaa ambayo ni mojawapo ya ajenda nne kuu za utawala wake zimeweza kuimarika hata zaidi.
Ufunguzi wa kiwanda cha pamba cha Rivertex Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu na Rais Uhuru Kenyatta hii leo ni hafla iliyosubiriwa mno hasa na wakazi na wanasiasa katika eneo hilo. Ufunguzi wa kiwanda cha Rivertex ukisemekana kuwa mwanzo wa azma ya serikali kuvikwamua viwanda nchini na kuboresha ajenda nne za serikali ya Jubilee, hasa uzalishaji. Ni ziara iliyotarajiwa kushuhudia siasa hasa baada ya kero ya Rais Uhuru Kenyatta wiki iliyopita, ambapo lilitokana na mienendo ya viongozi wanaoegemea upande wa naibu Rais William Ruto kuendeleza siasa badala ya kuzingatia huduma kwa Wakenya. Ila tu Rais Uhuru Kenyatta hakuegemea upande wa siasa katika hotuba yake na badala yake kusifiwa kiwanda hicho cha shilingi bilioni 5 kwa kudai kuwa itaongeza nafasi za ajira nchini. Wafanyikazi wa serikali wakiomba kuvalia nguo zilizotengenezwa humu nchini kama ishara tosha ya kushika upatu sekta ya uzalishaji na viwanda humu nchini. Ingawa tulishuhudia cheche za kisiasa kuhusiana na maelewano kati ya rais na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alizuru eneo la Kisumu katika mazishi ya mwenda zake mamake gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o. Zamu hii viongozi kutoka Bonde la Ufa walijitenga na siasa na badala yake kujihusisha na masuala ya maendeleo katika Bonde la Ufa. Hisia kali za kisiasa hasa za urithi katika chama cha Jubilee katika uchaguzi wa mwaka 2022 zimesheheni. Viongozi wa Bonde la Ufa wanaoegemea upande wa naibu Rais William Ruto wameashiria kiwewe kuwa huenda ujio wa salamu za heri baina ya rais na Odinga zitaharibu hesabu ya naibu Rais William Ruto kuingia Ikulu ifikapo uchaguzi mwaka 2022. Irene Mwangi, KUTV.